Karibu mpendwa, nakaribisha tena katika unabii wa Biblia, neno lililo imara zaidi, ambayo ni taa inatuongoza katika dunia hii ya dhambi. Leo tunataka kuzungumzia kuhusu ndoto ya mtumishi wa Mungu Danieli katika kitabu cha Danieli 7. Itatuelezea kwa undani historia ya mambo ambayo tumekuwa tukiangalia. Danieli anapewa ndoto na anaona wanyama tofauti wa aina mbalimbali ambao ni wa kutisha, wa kumshangaza, ambao alitamani sana kujua habari zake. Neno la Mungu lasema hivi katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wake ni wa 3. Kama ninyi mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Mstari wake ni wa 7, inasema hivi, nami nitawafukuza adui zenyu, nao wataanguka mbele zenyu kwa upanga. Hebu na tuombe kabla tujaendelea. Mungu na Baba yetu, unatuahidi ya kwamba tukishika neno lako tutaishi katika amani na usalama. Hebu tuongoze ili tuweze kushika maneno yako, utulinde ili tuweze kuwa waaminifu katika injili yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi Mungu amenena na alinena na Israeli walipokuwa njiani wakienda nchi ya ahadi, ya kwamba mkishika amri zangu na maagizo yangu, mimi nitawafanyia mazuri, mtaishi kwa amani, hamtafukuzwa na wanyama. Lakini wakiasi, Mungu akasema hivi, mstari wake ni 21, nanyi ikiwa mwaenda kinyume changu wala hamtaki kunisikiza, nitaleta mapigo mara 7 zaidi juu yenu kama dhambi zenyu zilivyo. Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu ambao watanyang'anya watoto wenyu na kuwaharibu wanyama wenyu wa kufugwa na kuwapunguza muwe wachache hesabu zenu, na njia zenyu zitakuwa ni ukiwa. Mungu akawaambia, na mkikataa mtende kinyume cha maagizo yangu, nitaleta wanyama wakali watawaangamiza. Na kwa hakika kulikuwa na wanyama ambao walikuja wa kawaida, lakini tuangalie unabii huu ambao Danieli anaonyesha wanyama ambao si wa kawaida. Nyoka ziliwaangamiza. Ukisoma historia ya kitabu cha ya Kutoka na Hesabu utapata maneno haya. Lakini anasema watawapunguza wawe wachache, vita, nchi yao itakuwa ukiwa, hawatakuwa ni wanyama wa kawaida. Hebu tuangalie ambao Mungu ananena. Ananena hivi katika Hosea 13 mstari wake ni wa 5 hadi wa 8. Je, Wanaisraeli walitii na je wanyama walikuja? Hosea 13 mstari wa 5 anasema, mimi nalikujua katika jangwa, katika nchi yenyu yenye kiu nyingi. Kwa kadri ya malisho yao, kwa kadri hiyo hiyo walishiba. Walishiba na moyo wao ukatukuka. Ndiyo sababu wamenisahau mimi. Basi nimekuwa kama simba kwao, kama chui nitavizuia njiani. Nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake. Nami nitararua nyama ya mioyo yao, na huko nitawala kama simba. Huyo mnyama mkali atawararua. Mungu akawaagiza ya kwamba basi, kwa maana mmekula katika nchi ya ahadi na nimewafikisha nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali, na kadri ya malisho yenu mmeshiba nanyi mmenisahau, basi mimi nitakuwa kwenyu kama simba. Danieli anaonyeshwa ndoto katika Danieli 7 mstari wake wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono yake maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo haya. Inaendelea ikisema hivi, Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Mstari wake ni wa 4, nasema hivi, wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa zake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa mwanadamu. Mnyama kwanza alimuona kama simba ambaye alikuwa na mabawa, Na mabawa yake akafutuka, naye akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu, akapewa pia moyo wa mwanadamu. Kisha anaendelea kusema hivi mstari wa 5, na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Alafu kisha inaendelea kusema hivi, kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Mstari wa 7 unasema hivi, baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Wanyama hao ambao Danieli anawaona, Hosea alikwisha kuambia, mimi nitakuja kwenyu kama simba, kama chui, kama dubu, nitawanyang'anya watoto wenyu. Danieli alielewa ni yale Mungu ambaye alimuelezea, kwa maana yeye alipoomba malaika wa Mungu alitumwa ili akuje kuelezea. Je, tulipata kugundua kwamba tulipokuwa nafanya utangulizi ya kwamba Mungu anaponena na manabii katika maono na ndoto, yeye hutumia mifano. Je, wanyama wale walikuwa wanasimamia nini? Danieli ni 7:17. Na Mungu anasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Wanyama wanasimamia wafalme. Na nakwisha kukumbuka ya kwamba tulikuwa tumeangalia habari za wafalme, kwa ile ndoto ya mfalme, akaambiwa ni mfalme na Mungu ameweka mamlaka, lakini kunatokea na ufalme mwingine wa pili na watatu na wanne. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba mambo haya yanahuiana. Na Biblia imetumia pia mifano mingi, kama hapo kuna bahari, kuna upepo ikivuma, na kuna wanyama, kuna mabawa. Mambo yote tutazungumzia. Acha tuzungumzie, je, maana ya upepo na bahari inamaanisha nini? Yeremia 49 mstari wake 36 na 37 inasema, na juu ya Elamu nitazileta pepo nne toka pembe nne za mbinguni, nitatawanya hata pepo nne zote, wala hapana taifa ambalo hawatalifikilia watu wa Elamu waliofukuzwa. Nami nitawafadhaisha watu wa Elamu mbele ya adui zao na mbele yao wanaotafuta roho zao. Nami nitaleta mabaya, naam hasira yangu kali, asema Bwana, nami nitautuma upanga wafuatie hata nitakapoangamiza. Kwa maanisha pepo inasimamia vita ambayo ilikuwa itakumba nchi. Danieli anaonyesha nini? Anaonyesha bahari, upepo unavuma, vita, maana ya upepo. Je, maji inasimamia nini? Isaya 17 mstari wa 12 na 13 nasema, aha, uvumi watu wengi wavuma kama uvumi wa bahari. Aha, gurumo ya mataifa wanaguruma kama gurumo ya maji mengi. Mstari wa 13 nasema hivi, mataifa wanaguruma kama gurumo ya maji mengi, lakini nitawakemea nao watakimbia mbali sana, nitawafukuza kama makapi milima mbele ya upepo, na kama mavumbi vuruvuru mbele ya tufani. Mungu anasimamia nini akizungumzia kuhusu maji? Maji ya bahari, anazungumzia kuhusu watu. Na ni nini ambayo Daniel anaona upepo ikivuma baharini, kumaanisha vita katikati ya watu. Na kisha mnyama wa kwanza anainuka ambao anafananishwa na simba. Je, huyu simba anasimamia ufalme gani? Kwa maana tunaambiwa wale wanyama wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Na Mungu anasema hivi katika Yeremia 7:4 mstari wake ni wa 7, simba ametoka katika kichaka chake, ndiye angamizaye mataifa. Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili afanye nchi yako kuwa ukiwa, miji yako ifanywe maganjo, asibaki mwenyeji ndani yake. Simba anasimamia ufalme ambao unatoka kuangamiza Babeli, ambao pale ukisomea Yeremia utapata ni ufalme wa Babeli, ambao Yeremia alikuwa anatabiri akiwaambia na Israeli, sikizeni enyi mkao Yerusalemu, ya kwamba mfalme Nebukadreza anakuja kuangamiza. Hadithi hiyo utaipata. Tulipata ya kwamba Nebukadneza akaenda kauzuru nchi ya Babeli na akachukua mateka, na akatimia mambo ambayo Yeremia alikwisha kusema. Babeli ilitawala kuanzia mwaka wa 605 hadi mwaka wa 39. Ukifananishwa na simba, simba ni mnyama mwenye kiburi, anajiona ni mkuu, ambao ni ufalme katika nchi yote. Unajua Nebukadneza alipokuwa kitawala, Mungu alimwonyesha ndoto na akaelezewa maana yake ya kwamba kichwa cha dhahabu ufalme wako, mikono ya fedha, baadaye kutatokea na ufalme mwingine, na akaelezewa na mwingine utatokea, lakini yeye hakufurahia maneno hayo. Ukisoma Danieli 3 baada ya ndoto yake, mstari wa kwanza anasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa na diraa 60 na upana wake diraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma na kuwakusanya maamiri na manabii na maniwali makadhi na watunza hazina na waziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Mfalme huyu anaambiwa kuhusu ndoto, anaambiwa ufalme wako utaisha na mwingine mdogo kushinda wewe utakuja, lakini haikumfurahisha. Anatengeneza sanamu kubwa ya dhahabu nzima, alafu anaisimamisha na agiza watu wote dunia waje wainamie ufalme huo. Hiyo ndio tabia simba ya kwamba anajua yeye ndio shupavu, yeye ndio anafaa tawale milele. Habakuki nasema ya kwamba Mungu hakufurahishwa na mambo haya. Wajua simba huyu alionekana pia na mabawa, na unajua ufalme huo mambo ambayo alifanya, hata Shadraki, Meshaki na Abednego angeweza kuinamia sanamu ya kwanza. Unajua ndio sanamu Mungu ameonya watu wasiabudu, lakini ilikuwa inaashiria anapinga maagizo ambao wao wenyewe waliomba Mungu afunue hiyo ndoto wasiangamie. Anapinga jinsi Mungu alivyomwambia. Habakuki 1 mstari wa 6 hadi 8 anasema, kwa maana angalieni, nitaondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, ili wamiliki makao yasiyo yao. Hao ni watu wa kutisha sana, kuogofya sana. Hukumu zao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Farasi zao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni, na wapanda farasi zao hujitapa. Naam, wapanda farasi zao wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanye haraka ale. Je, mabawa tai yanafanisha nini? Yanafanisha uwepesi na haraka ambao Babeli na nguvu ambao walikuwa nayo. Unajua tai ni mnyama pia katika hali ya anga anajiona na paa kupita wanyama wote. Babeli ilikuwa nchi hiyo, na Mungu akizungumzia jinsi alivyowakomboa na Israeli katika nchi ya Misri anasema niliwabeba, Kutoka 19 mstari wa 4, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyochukua ninyi juu ya bawa za tai nikawaleta nanyi kwangu mimi. Mungu akawatoa huko kwa haraka. Hiyo ndio maana ya mabawa tai. Lakini mfalme huyo wa Babeli hakufurahia kwamba ufalme wake utaisha. Biblia inasema ya kwamba mabawa yake yalitolewa, yalifutuka manyoya, naye akasimamishwa katika nchi na akapewa moyo wa mwanadamu, akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu. Jameni, Nebukadneza, ukisoma historia hiyo tunaelezewa ya kwamba yeye pia naye hakuwa amefurahia ya kwamba ufalme wake utaishi. Kuna wakati mmoja baada alikuwa anatembea katika jengo lake, kusoma Danieli 4 mstari wake 29 na 30. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akisema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme na uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Yaani anashindwa, si mimi ndio nimetengeneza hivi? Na hii ni sura ya 4. Tayari Mungu alimuonyesha ndoto. Mawazo yake alikuwa anasumbuka, na Daniel akamwambia Mungu anatamani sana ujue aliyo ndani ya moyo wako. Lakini anashindwa, hii enzi yangu. Alikuwa anajiona yeye ni simba, yeye ni tai, lakini alifutuka manyoya. Hapo tayari pia alikuwa amepewa ndoto ya mti mkubwa ambao ndege wa gani walikuwa wanakaa pale, wanatua pale, wametengeneza vyumba vyao pale viota, na pia kuonyeshwa wanyama chini ya mti huo, lakini mti huo ukakatwa na ukafungwa. Na akaelezewa baada ya nyakati 7 utakula nyasi na utaishi kondeni kama wanyama wa pori. Na la Mungu anasema alipewa moyo wa mwanadamu. Unajua mwanadamu ni mdanganyifu. Ukisoma moyo wa mwanadamu katika Yeremia 17 mstari wa 9 na 10, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mungu anachunguza mioyo ya wanadamu.
Moyo wetu ambao ni mdanganyifu, mfalme huyo akajidanganya. Na unajua jinsi watu wengine wanavyobarikiwa na wanaona ya kwamba wamefika. Nebukadneza akaona, mimi mamlaka yangu ni ya milele. Na Mungu anasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 8:11, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuzitoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Mstari wa 12, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu zako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Jameni, Nebukadneza aliona amefika. Hizo nyakati zote anashangaa, Mungu anamuelezea aliko moyoni mwake. Pia sisi tunaweza kuwa katika hali hiyo ambao moyo wetu ni mdanganyifu na tunamsahau Mungu na sheria zake. Basi mstari wake ni wa 14, hiyo ni Kumbukumbu ya Torati 8. Basi hapo moyo wako usinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Moyo wako usinuke hapo usinene. Mstari wa 17 inasema hivi, hapo usinene moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Nebukadneza akapewa moyo wa mwanadamu, ukawa mdanganyifu, ufalme wake ukatolewa na ufalme wa Babeli ukaanguka. Baada ya miaka 7 ya kila nyazi, hakuna mtu angekalia kiti chake. Wanadamu waliofia, kiti chake kikasalia pale kama vile alivyoonyeshwa katika hiyo ndoto yake ya Danieli 4, na akarudi akakaa na lilimidi jina la Mungu. Yeye mwenyewe anaandika hivi katika Danieli 4 mstari wa 37, basi mimi Nebukadreza, yeye ndo anaandika mwenyewe katika Biblia, basi mimi Nebukadreza namuhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni ya kweli, ni kweli, na njia zake ni adili, na wale waendao na kutakabari yeye aweza kuwadhili. Jameni mpendwa, Mungu anachunguza mioyo. Nebukadneza alichunguzwa na alipitia hali ya taabu na ya dhiki, lakini alimfahamu Bwana. Yeye tunatazamia kumwona katika ufalme ambao Kristo atakuja nayo. Bwana asifiwe kwa hayo. Lakini wewe kama utasahau, jihadharini, moyo wako usitukuke. Ufalme wa Babeli ulianguka kwa maana mwanawe hakuchunguza hiyo historia na jinyenyekeze mbele ya Bwana. Tulisoma hiyo. Kwa hivyo maneno yaliandikwa ukutani, Mene Mene Tekeli na Peresi. Oktoba 13 mwaka wa 539 kabla ya Kristo, ufalme wa Babeli ukaangamia na ufalme mwingine ukaja ukauchukua ufalme. Wakati Belteshaza alikuwa amekataa maagizo, ufalme wa Wamedi na Wajemi ambao unafananishwa na dubu ambao ulikuwa na mifupa mitatu ndani ya kinywa chake. Mifupa mitatu hayo alikuwa mataifa matatu ambao alishikilia, ambao ilikuwa ni Babeli, Lydia na Misri. Mataifa hayo matatu ambao dubu hii inafananishwa na kifua ya fedha ambao Biblia inazungumzia ilikuwa ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Hii ni ufalme ambao ulipokuwa ukitawala, ulitawaliwa na Kureshi, ukatawaliwa na Dario. Ukisoma Danieli 5 maneno haya yanafanyika. Basi Dario anamuinua Danieli kuwa mkuu ya wale watatu katika ufalme wake, kwa maana aliona roho ya Bwana iko ndani yake. Lakini mawaziri hawakufurahia. Neno la Mungu linasema hivi katika Danieli 6 mstari wake ni wa 7, mawaziri wote wa falme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 iko ile ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Kwa hivyo madiwani wanakutana katika mkutano ambao Danieli hakuwako, wanakutana katika siri, wanatoa amri ya kwamba mtu yeyote wanaandika, unajua ni kama wanaandika constitution, yani iweze kupitishwa ya kwamba kusikuwe na mtu ambao atafanya dua kwa siku 30 alafu ya amri ishe. Walikuwa wanajua kwamba hawatapata shida yote. Ukisoma hiyo Danieli 6, hawatapata shida yote kwa Danieli katika sheria, katika hali ya vile anavyohusiana na watu, lakini wakiangalia katika amri ya Mungu watapata shida na Danieli. Je, mwanadamu akikuangalia Watapata ufisadi kwako. Kwa hivyo wakasema ili tupate shida kwake lazima tubadili jinsi anavyohusiana na Mungu. Wakashauriana na wakafika wakakubaliana maneno hayo, na kisha wakamwendea mfalme. Mstari wa 8, hiyo ni Danieli 6. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mfalme kwa upumbavu alifurahia ya kwamba mimi watu waniheshimu, lakini si mpango wa Mungu ya kwamba mwanadamu aweze kupatiwa ibada. Ufalme wa Uajemi kama dubu ulipenda umwagikaji wa damu pasipo na sababu. Najua dubu ni mnyama ambao ataona kiumbe na mwangamize, na yeye hata kule hiyo nyama yake. Kwa hivyo Danieli aliendelea na maombi yake mara tatu kwa siku, jinsi ambavyo tunaambiwa katika Zaburi 55:17, asubuhi, jioni, asubuhi na mchana tuliite jina la Bwana. Danieli akaendelea kuomba na wakamuona na wakamshika wakampeleka mbele ya mfalme, wakamwambia ndio huyu ameomba na huyu ndio huyu, basi amri yetu ibadiliki ya Wamedi na Wajemi. Jameni, ni amri ya Mungu peke yake haiwezi badilika. Ya Wamedi na Wajemi tutaona kama ingesimama, kwa maana simba hawakumla Danieli. Mfalme alipokuja asubuhi alimuuliza Danieli, je, Mungu amekuhifadhi? Ananiambia ndio. Na wale ambao walipanga hiyo sheria wakatupwa ndani. Hiyo ni ufalme wa Medi na Wajemi, lakini haukukawia, pia ukaondolewa, kwa maana tutaangalia baadaye. Ukisoma hadithi za Esther, pia walianza ibada ya kumweka mwanadamu aweze kusujudiwa. Hiyo ukisoma Esther 3. Na Hamani tunamuona anawekwa Hamani anaitwa Hamani, anasimamishwa, anawekwa katika mlango wa kuingia katika jumba la kifalme ili wanadamu wote wanapopita pale wamwabudu. Mordekai anakataa. Hadithi hiyo tutaangalia wakati mwingine, lakini sikia, ni ufalme wa Medi na Wajemi ukaangamizwa. Danieli alionyeshwa ndoto nyingine, akaonyeshwa peberu na kondoo mume, na kisha akaelezewa maneno haya katika mstari wa Danieli 8 mstari wa 20. Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Medi na Wajemi. Mstari wa 21 anasema yule peberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Hiyo hadithi utaisoma ya kwamba katika kutawala kwao wa Medi na Wajemi, Danieli akiwa mmoja wale ambao walikuwa ni wakuu wa nchi hiyo, alionyesha jonzi, akaonyesha pia hao bado jinsi ilivyokuelezewa hawatatawala, wataangamia. Anaonyesha Wamedi na Wajemi, ufalme utaanguka na Wayunani watachukua. Wayunani ambao ni Wagiriki walitawala wakifananishwa na chui mwenye vichwa nne na mabawa ya ndege nne kwenye migongo yake. Ufalme huu unafananishwa na kiuno ya shaba ambayo ilikuwa na ufalme wanne: Kasanda, Lysimachus, Ptolemy na Seleucus. Ufalme huu uligawanyika baada ile pembe ya Danieli 8 kuvutika. Neno la Mungu linasema likagawanyika, na hizo ndio maana ya vichwa saba ya yule chui. Nao ambao nimewataja ndio wale. Ufalme wa Alexander pia ukagawanyika katika sehemu nne na wakatawala jinsi ambavyo tunaona katika sehemu nne za nchi, na imefananishwa na kiuno ya shaba. Na kisha ufalme huo ulianguka mwaka 168, 168 kabla Kristo. Neno la Mungu linasema hivi katika Danieli 7:7, baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, natazama mnyama wanne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki wa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Huu ni ufalme mgani ambao ulikuwa tofauti, ambao umbo lake haukuweza kuelezewa katika Biblia? Danieli alishindwa ni mnyama mgani. Wengi wamejaribu kumchora katika aina mbalimbali, lakini alikuwa pembe 10, miguu yake ni ya chuma na likanyaga kwa miguu yake mabaki ya miguu yake. Bila shaka tunaonyeshwa kwamba miguu ya ile sanamu ambayo Danieli mfalme aliona ilikuwa ni ya chuma. Hii ni ufalme wanne kutawala dunia hii, ufalme wa Kirumi ambao ulianza kutawala hiyo mwaka wa 168 na ukatawala hadi mahali ikagawanyika katika sehemu 10, jinsi tulivyoona. Ufalme wa Kirumi unafananishwa na chuma. Danieli aliambiwa hivi katika Danieli 7:19. Yeye mwenyewe alitamani sana kujua maneno hadi anaandika hivi, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenzio wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ni ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Alitamani sana maana ya mnyama huyu, na Mungu alimweleza. Mstari wa 23, malaika alipokuja akamwelezea maneno haya, akanena hivi: huyo mnyama wa nne atakuwa ufalme wa nne juu ya dunia, utakayokuwa mbali na falme zile zote, na utakula dunia yote na kukanyaga na kuivunja vipande vipande. Hii ni ufalme ambao itaganisha dunia hii na kuivunja. Jamani, Warumi ndio walioganisha dunia hii na kuipatia sehemu. Warumi waliganisha dunia hii na kuipatia sehemu, ilikula dunia nzima. Na nyakati hizo ndio Kristo anazaliwa, wakati Warumi tayari wameanza kutawala. Na Mungu anasema hivi katika Yohana 11, baada ya Kristo kumfufua Lazaro, Wayahudi walishangaa ufalme ambao ulikuwa unatisha ulikuwa ni ufalme huu wa Kirumi. Mstari wa 47, Yohana 11, basi wakuu na makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakisema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanye ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Wakahofia sana ya kwamba Yesu watu wanamfuata sana. Na unajua Warumi walikuwa wamekanyaga dunia hii, kwa maana walikuwa wameweka, unajua Warumi walikuwa wakitawala, wanaweka maliwali katika sehemu. Unajua zama zile za kina Babeli walikuwa wanashikilia mahali na wanachukua watu wateka. Kama Babeli anachukua watu wa Israeli wanaleta hadi nchi ya Babeli. Lakini Warumi wako wanafanya hivyo. Warumi wanakanyaga nchi yako, wanaweka watu wao hapo na wanaweka maliwali. Neno la Mungu sasa hivi katika Luka 3 mstari wa kwanza, mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alikuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba walikuwa wanaweka maliwali wanatawala, na walikuwa na Kaisari ambao alikuwa ni mkuu wa Kirumi. Warumi walikuwa wanakanyaga dunia nzima, na ndio kwa hofia hiyo Wayahudi walikuwa wanashindwa. Sasa wakifuata Yesu watasema sisi tumejiwekea mfalme wetu, na ndio wakakataa. Hata unakumbuka Herode akiuliza, huu ndio mfalme? Wayahudi wasema sisi hatuna mfalme yote. Jamani, Warumi walikanyaga dunia nzima. Neno la Mungu sasa hivi katika Luka 2 mstari wake ni wa kwanza hadi wa tatu. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ilikuwa ya kwanza iliyoandikwa hapo Kriderio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Kwa hivyo Warumi walikanyaga na hakikisha wacha orodha ya watu iandikwe, ndivyo tutakavyojua jinsi ambavyo inatupasa kuchukua kodi katika mataifa. Hata wanamuuliza Kristo, je, ni vyema kumlipa kodi kwa Kaisari? Ukisoma Mathayo 22:17 hadi 21, basi utuambie waonaji, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Yesu alikuwa na busara, akamwambia leta hiyo dinari. Akamwambia ni sanamu ya nani? Hii ni anwani ya nani hii? Wakamwambia ni ya Kaisari. Akamwambia basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya Mungu. Warumi walikanyaga dunia nzima na wakachukua kodi kila mahali, lakini ufalme wa Kirumi uligawanyika. Ufalme wa Kirumi ulikuwa bara Europa, umeshika mataifa 10, lakini nasema mataifa hayo 10 yaligawanyika, yakagawanika. Ukisoma Danieli ni 7 mstari 24, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Ufalme huu pia utakuwa na pembe 10, wafalme watagawanika na mwingine ataondoka baada ya hao. Utamwangalia katika kipindi ambacho kinafuatia. Ufalme wa Kirumi ukagawanika pale bara Europa mwaka wa 476, na yakatokea mataifa 10 ambao tunaitwa Wajerumani, Waswizi, Waifaransa, Waitaliano, Waingereza, na pia tunapata Ureno na Hispania, na kuna mataifa matatu ambao tutaangalia katika kipindi inafuatilia waliondolewa kabisa: Heruli, Vandali na Ostrogothi. Ufalme wa Kirumi uligawanika na ingeweza kushikamana. Hii ni ufalme ambao Urumi hautashikamana katika dunia hii, jinsi Danieli alivyoonyeshwa. Mfalme akaonyeshwa jinsi itajaribu kushikamana na mbegu za wanadamu. Najua kulikuwa na malkia wa Uingereza ambao alikuwa anaitwa Victoria, akatuma watoto wake, wasichana wake katika wafalme 10 hao ili waweze kushikamana na aweze kuwa mtawala. Alishindwa. Huyu pia alijaribu, Hitler alijaribu kwa vita, Na akaleta vita ili aweze kuwa mtawala mkubwa, lakini hakushinda. Hakutawahi kuwa na mmoja wa mataifa katika nchi ya Europa. Wamejaribu kushikamana lakini hataweza. Ufalme huo utakuwa ni ufalme ambao umegawanyika. Lakini katika kipindi ambacho kinafuatia tutaangalia maana ya pembe ambayo ni ndogo, ambayo inatokana katika mgawanyiko na ufalme ambao ziliko pale Europa, ambao zilikuwa zimetengeneza ufalme wa Kirumi. Hakika Mungu anatabiri yaliyo kweli na yaliyo haki. Yale ambayo anazungumza yanatendeka kulingana na mapenzi yake. Mungu wetu ni mwenye pendo. Mpendwa, ningependa tuweze kufanya ombi ili ya kwamba tunapoendelea katika kipindi hichi Mungu atuongoze na tulinde na tuhifadhi bado tukitazamia ufalme wake. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uliyetukuka, tunabudi kurudisha shukrani. Umenena nasi katika mifano mingi na umeongeza maono kwa manabii wako. Hebu sisi tukaweze kuelewa na tujiweke mahali ambapo itakuwa ni vyema kwako tupate, ili ya kwamba tuone utukufu wako na kufunuliwa kwako, tuwe tayari kukulaki. Utuongoze ili tuweze kupata ufunuo wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.